Majira ya saa 5:26 asubuhi, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu. Aidha, natangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti. Taarifa zaidi za msiba huu na maziko yake zitaendelea kutolewa na serikali kwa ushirikiano wa karibu na familia pamoja na chama cha ACT Wazalendo. Tumwombe Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.
Nchini Tanzania ni kwamba mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini humo ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad anaendelea kupokea uangalizi wa karibu katika hospitali ya Mnazi Mmoja iliyoko visiwani Zanzibar baada ya hapo jana chama chake kuarifu umma kwamba mwanasiasa huyo mkongwe amepata maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, taarifa hiyo ilieleza kwamba Maalim Seif, mkewe na watu wake wa karibu wameendelea kuwa chini ya uangalizi huku afya zao zikisemekana kuimarika. Awali nilizungumza na katibu mkuu wa chama hicho cha ACT Wazalendo Ado Shaibu.
Kwanza, taarifa ambazo zimesemwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii juu ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu kupatwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 ni za kweli, na tangu siku ya Ijumaa jioni mpaka hivi sasa Maalim Seif Sharif Hamad yupo katika hospitali ya Mnazi Mmoja pale Zanzibar, kwa sababu madaktari wameshauri ni vizuri awe hapo ili kuweza kupata uangalizi wa karibu zaidi kutoka kwa matabibu.
Labda kabla ya kutoa taarifa hii mlizungumza na Maalim na alianza kuelezea aliona dalili zipi hasa mpaka yeye kuweza kwenda kupima?
Hatukuzungumza naye yote hayo kwa sababu kama unavyofahamu masuala ya afya ni masuala ya kibinafsi kwa upande mmoja, na kwa sababu mtu anakuwa na dhamana ya kubwa katika jamii, pia ni suala la kijamii. Kwa hiyo kwetu sisi ilitosha tu kwa yeye kutuarifu kwamba amepimwa na amekutwa na virusi vya korona, na tukachukua taarifa hizo kuwa ni taarifa sahihi, na kwa sababu pia mpaka sasa tunavyozungumza yupo akiwa amelazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja, kwetu sisi ilitosha.
Na labda sasa, mbali na yeye na wanafamilia, watu wa karibu ambao mmewaandika katika taarifa yenu, vipi watu ambao ni wa chama waliotangamana naye, kuna utaratibu wote unaoendelea ili na wao waendelee kuchukua tahadhari wasiambukize watu wengine? Ado Shaibu,
Mwenyewe ametoa maelekezo kwa watu ambao wanamzunguka katika shughuli za kila siku kwa nafasi yake kama makamu wa kwanza wa rais na kama mwenyekiti wa chama, wajiweke kwenye karantini na kupata pia vipimo, jambo ambalo wanalitekeleza. Hii ni kwa sababu chama chetu kinajali umuhimu wa kuwajali wengine pia na kuwakinga wasiweze kupata maambukizi ya virusi vya korona.
Kwa nini chama cha ACT Wazalendo mmeamua kuzitoa taarifa hizi kwa umma?
Sisi tumetekeleza wajibu wetu kwa jamii na kwa wanachama wetu. Kwa hiyo ni muhimu kwa chama chetu kutoa taarifa sahihi. Tukifanya hivyo tunakuwa tumeendana na misingi ya chama chetu, misingi ya uwazi.
Nam ni kiongozi huyo, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu, kama nilipozungumza naye hapo awali. Serikali ya Rwanda inasema inasubiri Uingereza kutoa ufafanuzi zaidi baada ya taifa hilo kuwa miongoni mwa nchi ambazo zimewekewa marufuku ya abiria wake kuingia Uingereza kutokana na virusi vya korona. Taarifa zaidi na Yves Bucyana.
Katika taarifa yake iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii, serikali ya Rwanda imesema kuwa Rwanda imeweza kushughulikia vyema udhibiti wa maambukizi ya COVID-19, ikiwa ni pamoja na kupima, kufuatilia waliokutana na wenye maambukizi, kuwadhibiti wenye maambukizi, kutibu, na taarifa kuhusu virusi vya korona zimekuwa za wazi na kuthibitishwa na taasisi huru. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa Rwanda ni moja ya nchi chache ambazo zinazingatia kupimwa kwa COVID-19 kwa wasafiri wote wanaoondoka na wale wote wanaopitia nchini humo kuelekea nchi nyingine. Kadhalika, Rwanda inasema ukizingatia orodha ya nchi za kikanda ambazo zimeathiriwa na ambazo hazijaathiriwa na marufuku, taarifa chache zilizotolewa hazina uchunguzi wa kisayansi. Rwanda imeikumbusha Uingereza kuwa haikujiunga na marufuku zilizowekwa na mataifa mengine za wasafiri kutoka Uingereza mwaka 2020 kutokana na aina mpya ya virusi vya korona vilivyogundulika katika baadhi ya maeneo ya Uingereza. Rwanda na Burundi ziliungana na Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika Kusini kuwekewa marufuku hiyo na Uingereza. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Uingereza, hatua hiyo inalenga kudhibiti kuenea kwa aina mpya ya kirusi cha Afrika Kusini, na marufuku hiyo ilianza kufanya kazi siku ya Ijumaa iliyopita. Idadi ya maambukizi nchini Rwanda imepanda kwa kasi kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu, huku pia idadi ya vifo ikipanda hadi serikali ilipotangaza tena sheria ya watu kubaki nyumbani katika mji mkuu Kigali. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, hadi kufikia sasa watu wapatao 15,118 waliambukizwa, miongoni mwao 5,121 bado wanatibiwa na watu 193 waliokufa.
Nam, shukrani kwake Yves Bucyana kutoka Kigali nchini Rwanda. Hatimaye ni kwamba chama cha upinzani cha NUP kinawasilisha leo Jumatatu kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais wa mwaka 2021 yaliyompatia Rais Museveni ushindi kwa asilimia 58.38 huku mpinzani wake mkuu Robert Kyagulanyi Ssentamu akipata asilimia 35.08. Hata hivyo, pia idara ya mahakama imekanusha ripoti zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba mahakama ya juu ilikuwa ikikataa kupokea ombi la kesi hiyo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Sasa imethibitishwa rasmi na chama cha NUP leo wanawasilisha kesi katika mahakama ya Kilele cha kupinga ushindi wa Rais Museveni katika uchaguzi uliofanyika mwezi jana uliowashirikisha wagombea 11 wa kiti hicho na tume ya uchaguzi kumtangaza Yoweri Museveni Tibuhaburwa kuwa mshindi kwa kupata kura 6,042,898 sawa na asilimia 58.38. Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine alipata kura 3,631,437 sawa na asilimia 35.08.